Naitwa Mwalimu Shida Samuel Kiaramba, afisa elimu awali na msingi, Halmashauri ya Mji wa Njombe. Niko hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa iliyosambazwa katika mtandao wa Jamii Forum kuhusiana na michango inayoendelea katika shule zetu. Kwanza kabisa napenda kuufahamisha umma kwamba taarifa iliyosambaa katika mitandao ya kijamii inayohusu kwamba Halmashauri ya Mji wa Njombe shule zinatoza shilingi 5,000 mpaka 10,000 kwa wiki kwa ajili ya mitihani, taarifa hii si ya kweli na hakuna maelekezo yoyote yaliyotolewa na halmashauri kuhusiana na michango ya namna hiyo ya kila wiki. Halmashauri ya Mji wa Njombe inaendelea kusimamia utekelezaji wa waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 unaohusu utekelezaji wa elimu msingi bila malipo. Pamoja na utekelezaji wa elimu msingi bila malipo, wazazi, walezi pamoja na jamii wanaruhusiwa kuchangia kwa hiari maendeleo ya shule katika maeneo yao, ikiwemo ujenzi wa miundombinu, taaluma, chakula na hata walimu wa kujitolea kwa shule zenye upungufu wa walimu. Ikumbukwe kwamba Halmashauri ya Mji wa Njombe wanafunzi wote wanakula chakula cha mchana shuleni kama inavyoelekezwa na serikali. Aidha, baadhi ya mikoa nchini hufika katika mkoa wa Njombe na katika halmashauri yetu kwa ajili ya kujifunza namna tunavyofanikisha utoaji wa chakula cha mchana. Mafanikio haya huwezeshwa na wazazi pamoja na wadau mbalimbali wa elimu kwa wanafunzi wote. Kufuatia taarifa hiyo iliyotolewa kwenye mtandao wa Jamii Forum, ufuatiliaji umefanyika na kubaini kuwa hakuna shule inayotoza kiasi hicho. Badala yake, zipo baadhi ya shule ambazo wazazi kwa hiari yao walikaa katika vikao vyao vya pamoja na kuamua wenyewe kuchangia maendeleo ya taaluma kwa watoto wao wa darasa la 7 na wa darasa la 4 ambao wanajiandaa kufanya mitihani ya kitaifa mwishoni mwa mwaka. Kiasi kinachochangwa ni kati ya shilingi 1,000 na 1,500 kwa wiki kulingana na makubaliano ya wazazi kwa ajili ya ununuzi wa shajara za mitihani. Hata hivyo, kwa mzazi ambaye hana mchango, mtoto wake anahudumiwa kama kawaida kwa kuwa lengo ni kuinua kiwango cha taaluma au cha ufaulu kwa watoto wote. Michango ya chakula, miundombinu na shajara za kuandalia mitihani huratibiwa na wazazi wenyewe baada ya makubaliano yao katika vikao halali vya wazazi. Halmashauri ya Mji wa Njombe inaendelea kusimamia utekelezaji wa elimu msingi bila malipo ambayo inalenga kupunguza mzigo kwa wazazi au walezi na kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu bora bila kikwazo cha ada au michango isiyo rasmi na kumaliza mzunguko wake wa elimu msingi. Kwa msingi huo, tunawaomba wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla kuendelea kushirikiana na serikali yao ili kuhakikisha watoto wao wanapata elimu katika mazingira salama na rafiki na wasikatishwe tamaa na taarifa zisizo za kweli. Aidha, tunasisitiza wananchi kuwa kabla ya kuamini au kusambaza taarifa yoyote, ni vema au ni muhimu kuhakikisha kuwa wamepata ukweli kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe. Baada ya ufafanuzi huo, naomba nitoe wito kwa jamii, wazazi, walezi kwamba wanapokutana na jambo ambalo haliendi sawasawa na matarajio yao, ni vema wakafika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe kupata ufafanuzi kabla ya kusambaza taarifa kwenye mitandao, taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki miongoni mwa jamii na hata kupelekea kuichonganisha wananchi na serikali yao.